Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuwapongeza katika la ni makosa. Ni makosa. Tuseme labda nikikuwekea wazi, asema je, kama mimi siamini lakini nikampa pongezi mtu Idi yao ya Christmas, nikampa pongezi, nikamwambia Merry Christmas. Pengine labda nikuulize, kuna mtu asema kuwa siku hiyo amezaliwa Allah, aliyadhu billah. Kisha asema mimi siamini lakini nakupongeza bana kwa kuzaliwa Allah. Sio fahamu. Lakini mimi siamini lakini nakupongeza kwa Allah leo anzaliwa. Mimi siamini. Wewe sio fanya istihza wewe na jambo ovu kama hili. Allah sema takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Al-Imam Ahmad rahimahullah, sijui kama angeishi hapa kwetu angesema nini. Alikuwa akimwona mnasara funga macho. Akiulizwa kwa nini anasema inni la astahi an anzura ila rajulin yad'i anna lillahi waladan. Naona haya kumwangalia mtu adai kuwa Allah ana mtoto. Adai kuwa Allah ana mtoto. Mbingu zataka kuchanika chanika, ardhi yataka kupasuka pasuka, majabali yataka kulipuka kupasuka yawe chenga kwa sababu ya jambo hili. Kisha mtu yafanya siamini mimi, lakini ya jamaa, alwala walbara ni ibada kubwa sana katika Uislamu ambayo leo tuiona imekuwa dhaifu kabisa. Kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Lazima wewe ukuambiwa wewe kuwa mdhulumu yeye ama umfanye hivi. Kuna wengine kama fikra za kikhawarij, la, fanya naye miamala, fanya naye biashara, mambo ya kidunia, lakini ikifika katika dini yako, hili ni jambo lako, hii ni dini yangu, hainiamrishi hili jambo, jitenge. Na akikwambia mwambie wazi, dini yangu haikubali hili, atakuelewa mwisho. Mbona wewe wamuelewa? Kwani lini alikuja na wewe akasherehekea Eidul Adha? Mshawaona wakisherehekea Eidul Adha hata siku moja? Hata siku, kwa mfano anamuona kidogo aonyesha asherehekea, hata habari na wewe, wala Eidul Fitri ana habari nayo. Lakini wewe ndio babaika kweli kweli kwenye Idi ambayo watu waitakidi amezaliwa Mola, wal billah, makosa. Alafu atajuaje kama yafanya makosa ikiwa wewe umpa pongezi hata kwa mzaha? Atajuaje kwa kile anachokifanya makosa? Lazima umueleze kwa kile anachofanya makosa, si sawa. Fikiri liko wazi. Sababu wako ndugu zetu ambao wasema hivi, mimi siamini lakini namwambia tu la la la, haram, la yajuz. Wallahu a'lam.
Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma yakulu rahimahullah, amma tahni'atuhum bisha'air al-kufr al-mukhtassati bihim faharamun bilittifaq. Ama kuwapongeza kwa alama zao za ukafiri ambazo zinawahusu wao, hii ni haramu kwa itifaki ya maulama. Qala wadhalika an yaqula liinsan, ni kusema mtu Eidun mubarakun, kuwaambia hawa makafiri kwamba ni idi yenye kubarikiwa, au kuambia happy Christmas, au lugha yoyote ya kuwapongeza. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fahadha, huyu aliyesema maneno yake hayo, illam yakun qailuhu kafiran fahadha min almuharramat, kama huyo msemaji wa pongezi hizo sio kafiri, basi ni katika mambo ya haramu, anapata madhambi kama si kafiri. Ina maana anaweza akaingia katika ukafiri kwa sababu ya pongezi hizo. Ni kama kwamba anawaayid katika mambo yao haya na hizi shaairi zao. Ndugu zangu Waislamu, masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wanatoa zawadi kuwapa makafiri hawa na kuwapa miti ya Christmas. Muislamu anatoa zawadi kumpa kafiri Mkristo shajaratu Christmas, Mti wa Christmas ambao ni alama ya siku zao hizi za batil, ni alama za idi zao hizi za batil. Mti ule wanaodai kwamba eti Maryam alayha salam alimzaa Isa chini ya mti huo, urongo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini, kila mmoja atahadhari na atahadharishe familia yake, hasa wanawake walio madhaifu, na kuwapeleka watoto wakatembee pamoja na makafiri. Hii ni taadhim, ni kuiadhimisha siku yao hii ya batil. Lazima tuwatahadharishe dada zetu na mama zetu na wake zetu na watoto wetu kwa jambo hili.